Kutegemea.
Asante.
Sawa. Haya, who is Babu Owino?
Asante sana Raphael. Kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii nafasi kwa kukuja hapa siku ya leo. Najua siku ya leo kuna wale ambao wameamka wako kwenye hospitali, kuna wale ambao wameamka ni wagonjwa ama wako na mambo tofauti tofauti. So mimi na wewe pamoja na Francis na Wakenya wengine tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Babu Owino ni Mkenya daima. Babu Owino means no harm, thinks no harm, does no harm, but just want the best for Kenyan citizens.
Thank
Babu Owino ni mjumbe wa Embakasi Mashariki. Babu Owino ni baba ya watoto wanne.
Oh, great.
Babu Owino pia ni husband wa Frida Muthoni. Ndio,
Ah, Frida Muthoni, muranagia we mwega.
ndio, Tuko pamoja kabisa kwenye mlima.
So much. I have about very few questions for you.
Ndio.
Na ni zile za chap chap chap. Tuthiete sababu najua unangojewa mahala kwingine, na leo tumesema kama Radio Africa we are so honored for hosting.
Ndio. Ndio.
Thank you so much. Babu Owino, genuinely, are you preparing to become the Kenya's next president? Ama hiyo tu ni makelele ya watu tu wanapiga, au ni design tu yako ya kukufanya utrade?
Umejua Raphael, kila binadamu ana dreams na ana vision. Babu Owino alipokuwa katika chuo kikuu alikuwa student leader pale, president wa University of Nairobi for 4 terms. Kisha Babu Owino akakuwa mjumbe wa Embakasi Mashariki for 2 terms. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Babu Owino atakuwa governor wa Nairobi in 2027. Kisha Babu Owino atawania urais wa Jamhuri ya Kenya. So anza kuzoea rais wako mapema.
Nimeanza kuzoea.
Ndio.
Kunao critics wengi sana, na wewe ni mmoja wa critics wenye huwa wanaelekeza vidole kwa serikali yenye iko wakati huu. Sasa huo wakati wewe kuwa president, kunao mambo ambayo unaweza sema mimi kwa siku zangu 100 nitafanya ABCD. Una mpango kama huo?
Umejua kitu muhimu Raphael, kitu yenye na shida zaidi hapa nchini Kenya, kwanza ni high cost of living. Kama rais, hakikisha wananchi wanaweza pata chakula. Mwananchi anaamka asubuhi anafikiria atakula nini. Wananchi wengi hapa Kenya hawawezi pata chakula ya siku moja, hawezi pata all breakfast, lunch and supper. Utapata mwananchi wa Kenya anapata tu lunch ama supper ama breakfast peke yake. So hakikisha bei za bidhaa zipungue, zirudi chini. Kitu ya kwanza. Ya pili, hakikisha ushuru imerudishwa chini, maanake watu hawezi fanya biashara ushuru ikiwa juu. Ya tatu, hakikisha watu wana kazi. Mkenya kamili anaamka asubuhi na mapema anafikiria atalipaje kodi ya nyumba ya next month. Mkenya kamili anaenda kufanya kazi ambazo ziko odd. Wamama wetu wanaoshea watu manyumba, wanaoshea watu manguo, wanaenda kulimia watu mashamba, wanapata shilingi 200, 300, 500, 600. Wamama wetu wanaenda kwenye mjengo. Vijana wetu wote, hata umalize shule ama usipo, kwa bahati mbaya hukuenda shule kwa sababu ya lack of school fees, utapata vijana wetu wako kwenye industry ya bodaboda. Hakuna kazi, ile kazi ambayo ina kiheshima, hakuna kazi. Hakikisha kazi iko kwa wananchi wa Kenya. Tengeneza mambo za infrastructure, kuhakikisha ya kwamba mabarabara ziko sawa, the transport system iko sawa, kutransport bidhaa na kucreate markets for bidhaa ya wakulima wetu, na wakulima walipwe vizuri. Utapata saizi kule Central chai, kahawa, saizi hakuna good prices for them, biashara imeharibika. Kule Meru miraa, biashara imeharibika. Sasa hakikisha mambo ya maziwa, utaona wakulima walipwi vizuri. So kuna shida sana. So kama rais huwezi kuwa 100% perfect, but just do ile yale mambo ambaye inashika roho ya watu kwanza, ili wapate basic needs. Kitu ya kwanza.
Asante sana. Thank you.
Mambo ya health, hakikisha mambo ya health kila mtu anapata affordable and of quality. Mambo ya elimu, elimu kutoka primary school iwe bure, high school iwe bure.
University iwe bure. Hiyo itasaidia watoto wetu.
Okay. Sasa wewe kama mbunge wa Embakasi East na mwananchi mzalendo wa Kenya, do you believe au unaamini ya kwamba President William Ruto anaweza regain trust kwa Wakenya au trust imepotea kabisa?
Saizi umejua sasa tumebaki na one year to elections.
Yes.
Na one year to elections, mambo mengi yashafanyika. Kuna yale mambo ambayo tulikuwa promised. Sasa zile hii serikali ilikuwa inaingia, kwa mfano 1 million jobs every year, hatukuwahi ona hiyo. Hii kuna mambo mengi tulikuwa promised sana, hatujaona hiyo. So kitu ambaye haikufanyika in 4 years haiwezi fanyika in one year. So mimi kama Babu Owino, mimi niko na msimamo wangu kwenye opposition na ni demokrasia yangu kuvotia candidate wangu wa opposition. Iwapo huyu candidate ni Rigathi, ndio tutampigia. Iwapo candidate ni Sifuna, ndio tutampigia. Iwapo huyu candidate ni Kalonzo, ndio tutampigia. Iwapo huyu candidate ni Eugene Wamalwa ama any other candidate, huyo ndio candidate, ama Matiang'i, huyo ndio candidate mwenye tutampigia.
Asante sana kwa kutaja opposition.
Ndio.
Kulingana na wewe, opposition wanapeana jawabu la Kenya, the alternative government that they are calling it. Hawa politicians wenye wako kwa alternative government, are they rearranging themselves for 2027 au wako na jawabu la Kenya?
Mimi mambo ya opposition, ili tuweze kutoa hii serikali, opposition lazima unite. Kama kuna division, kama kila mtu anataka kwenda kivyake, tutakuwa na shida kubwa sana. So lazima tu preach unity ya opposition. Na hapa mbele kiburi isiingilie our candidates. Kila mtu awe mnyenyekevu kama Musa, awe humble. Kisha tukae juu ya meza, kisha tutoe candidate moja, sisi wote tusupport huyo candidate. Hakuna venye tunaweza toa Ruto kama tuko divided. Opposition must be united.
United. Wewe umekuwa katika upinzani kwa sababu umekuwa wa ODM.
Ndio.
Na sasa umekuwa ukiongea sana juu ya wananchi ambao tunasema ni young people.
Ndio.
Hawa ni Gen Z and the others. Na tumekuona wakati kuna maandamano ya Gen Z, tumekuona ukiongea na wao na wanatulia. Wewe sasa ni jambo gani ambalo ungeambia wananchi ambao ni wachanga wa kina Gen Z and the others wenye wanasema politicians huwa wanatukumbuka tu wakati wanataka kura?
Si kila mwanasiasa ni mjeuri ama ni mtu mbaya. Wanasiasa wengine wanafanya kazi. Babu Owino ndiye mwanasiasa ambaye amekuwa ranked the best member of parliament in Kenya for three consecutive times saizi. Ukipigia watu wa Embakasi Mashariki watakwambia Babu anafanya kazi. Na mimi nataka niambie wana Nairobi, kwa sababu mimi ndo nitakuwa gavana wenyu wa 2027, na nikiomba kwa unyenyekevu pia niombe watu pia kura zao. Na mimi naenda kusimama Nairobi governor kwa sababu ya ile kazi nzuri ambayo nimefanya Embakasi Mashariki. Na mimi nataka wana Nairobi, kuna shida ya takataka, hiyo Nairobi safishwe iwe safi, na vijana wapewe kazi, wapewe matenda hizi za takataka katika kila ward, na wamama na wazee wetu, ili waweze kupata pia kazi hapo. Mambo ya maji, ukosefu wa maji ya Nairobi, lazima tutengeneze hii cartels ambao wanafunga maji ili maji sifikie watu. Tutadeal na hao macartels tuhakikishe ya kwamba maji ifikie watu. Hizo pipes ambazo zimeoza, ambazo ziko na leakages, inapoteza maji, tuta replace hizo pipes zote, na maji pia inakuwa contaminated na sewage. Hiyo pia inatuleta kwa shida nyingine ya sewage. Hiyo system ya sewage inaleta kipindupindu, inaleta magonjwa tofauti tofauti. Tutahakikisha kwamba mambo ya sewage itengenezwe, sewer lines zitengenezwe. Mambo ya mabarabara, mvua ikinyesha barabara haziko, ni matope kila mahali, drainage haiko, mvua inabeba wamama wetu, wababa yetu, watoto wetu, mvua inaua watu wetu, inabeba, inaua pia ina destroy pia property. Sasa unapata kwamba tunapoteza sana. Tunataka tutengeneze proper drainage system, storm water drains in Nairobi. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya health, madawa ziwe katika hospitali, madaktari walipwe. Saizi mpaka siku ya leo wafanyikazi wa Nairobi hawajalipwa. Kama mfanyikazi hajalipwa, yule raia Wa kawaida atapataje services? Kama huwezi lipa tu, we ni gavana, huwezi lipa tu wafanyikazi, utatengeneza barabara aje? Utasafishaje Nairobi? Utatoaje takataka? Licenses za mabiashara, hizo licenses ziwe lowered, the fee iwe lowered na itoke within one day, watu waweze kufanya biashara. Mahawkers wawe treated na heshima. Hauwezi kuwa unaenda pale, we ni kanjo, umepiga mama pale anauza smokie na njugu na mayai, umeangusha vitu zake, nguo zake ambayo anauza umechukua, una treat binadamu kinyama. Tuwe na utu kama viongozi. Hawa maGen Z wajue sio kila mtu ni kiongozi, ni bora kiongozi. Kuna wale viongozi ambayo pia ni bora, si ni kweli?
Ni kweli.
So mimi naweza ambia maGen Z, tukienda kuchagua viongozi, angalia historia ya viongozi, itakwambia mambo mengi sana kimambo ya development, kwa sababu wengi wao wanaenda wanataka re-election. Angalia huyu kiongozi alikufanyia kazi ama hakufanya kazi. Kama hakufanya kazi, huyo kiongozi aende nyumbani.
Kuna wakati ulikuwa umesema sometimes back na ukasupport sana Gen Z na ukaamuka kama kiongozi wao. Siku ya leo unaweza amka na useme mimi ndiye kiongozi wa Gen Z.
Viongozi wa Gen Z wako wengi sana. Babu Owino ni mmoja wao. Hawa ma Gen Z mimi mwenyewe nilikuwa nawasomesha from 2020, 2021, 22, 23, 24, 25 na tena hii 2026. Mimi ndio huwa nina revise nao mambo ya KCSE, mathematics, chemistry. Mimi ndio na revise nao. University pia nilikuwa na lecture pale University Kenya School of Law, nilikuwa na wa lecture pale criminal litigation. Ikikuwa university actuarial mathematics pia nilikuwa nafanya nao pale. Mimi napenda Gen Z kwa sababu najua hawa ni my younger brothers.
Kwa hivyo wewe
Hawa pia wako na vision na wako na ambition yenye nafaa.
Kwa hivyo wewe na Gen Z WhatsApp moja.
So sisi tuko WhatsApp moja kabisa.
Okay, thank you so much. Niko na swali hapa bana Babu Owino na muthikiriria uririkane twi mutambo-inĩ wa Gũkena FM rwĩmbo Top na twĩna Embakasi East MP ũgwĩtwo Babu Owino, na ndĩna kĩũria, niko na swali langu very personal.
Ndio.
Utaniambia kama hiyo barabara ulitengeneza.
Ndio.
Hiyo iko hapo Kayole hapo hiyo nitakwambia.
Ndio.
Sasa tuambie publicly, unaweza tuambia ni politician mgani ambaye anapotosha Wakenya kulingana na kura za 2027? Publicly, can you confidently say that this politician anapotosha Wakenya?
Tunajua ni nani anapotosha Wakenya.
Can you publicly name?
Si ni Rais Ruto. Kwa sababu yale mambo yote ambayo alisema atafanya bado hajafanya.
Okay.
Ndio.
Thank you. Sasa wewe unakuanga kwa bunge.
Ndio.
Kwa hii bunge yetu kwa kweli ina represent Wakenya au imekuwa just a very comfortable place and a very executive place?
Ile bunge naye saizi imeharibika. Wakenya wachague wabunge ambao wanajua wanaweza wafanyia kazi. Ile bunge iko imechukuliwa na executive. Inakuwa manipulated kutoka kule juu na vyama. So bunge imetekwa nyara. Bunge saizi haitengenezi, haifanyi yale mambo inafaa wafanye. Bunge inafaa iwe independent na bunge inafaa ifanyie Wakenya kazi, sio viongozi wenye wako juu yao. Ndio.
Kunalo jambo ambalo tulikuwa tunajadiliana hapa kuhusu trust na lack of confidence, na tukaongea juu ya institutions tatu, tukaongea juu ya presidency, judiciary and IEBC.
Yes.
Kulingana na wewe, kwa hizo three bodies, ni wapi ambapo unasikia hapa trust imeisha kabisa?
Hizi bodi zote unaona trust imepungua sana. Kwa executive ikiongozwa na rais, walipromise watu vitu hawakufanya. Umejua ukishaanza kupromise na ufanyi, promise after promise na kazi haifanywi, trust inapungua. Parliament walikuwa entrusted wawe independent na watengeneze sheria na wa keep oversight kwa executive na judiciary. Na parliament yenyewe saizi imetekwa nyara, trust imepungua. Judiciary pale kuna decision zingine zenye utasikia wana make hapa na pale yenye pia Wakenya wanasema hawaridhiki nazo. Hiyo pia trust inapungua kidogo, lakini judiciary pia wamejaribu, wana improve sana siku hizi. Isipokuwa tu mambo ya kisiasa ndio sijui nini naingilianga kama pale kwa kama presidential petition, but utaona saizi judiciary inajaribu kusukuma sana. Ndio.
Okay. Asante.
Swali langu
Ulisema mambo ya barabara, niulize hiyo.
hiyo nitakuuliza.
Ndio.
Hiyo ndio iko pale mwisho kidogo. Iko pale mwisho kidogo. Kuna barabara iko pale Kayole, ukiingia Kayole AIPC hapo.
Ndio.
Kuna shimo kubwa sana hapo mheshimiwa.
Hiyo ni Embakasi Central.
Litengenezwa. Kwa huko ni Central, sio kwako.
Hiyo ni Embakasi Central. Kwangu ni Soweto, Lower Savannah Ward.
Kwako ni Soweto.
Ukiangalia pale Lower Savannah Ward, ukiangalia kutoka pale stage 17 kwenda mpaka Masimba, barabara imetengenezwa. Nataka kuambia hiyo area yenye unasema kutoka stage 17 mpaka Masimba barabara ni safi. Kutoka Masimba mpaka B Center barabara ni safi. Kutoka pale stage 17 mpaka Soweto Bridge barabara ni safi. Hiyo ndio area yenye imepakana na Kayole. Kayole is in Embakasi Central. Hii ni Embakasi East constituency. In Embakasi East constituency nimetengeneza 88 roads tarmacked. Yote imeisha. Every school nimenunulia basi. Every school nimejenga madarasa. In every school nimejenga Every school in Embakasi East nimejenga madarasa, nimeongeza madarasa.
Every school.
Nimejenga new primary school in Mihango inaitwa Gikabu Primary School. Nimejenga Donholm Secondary School. Saizi venye tunaongea na wewe Tasia Primary School inajengwa. Venye tunaongea na wewe GSU Primary School inajengwa. Every school pale wanapata mabursaries. Na mabasari zangu by the way, hata constituents wengine pia wanakujanga wamepanga line na wapatia, kwa sababu mzazi, mtoto ni mtoto. Na mzazi akikuja kuuliza basari unamsaidia. Pale Embakasi tumechimba 28 boreholes yenye kupeana maji, na pia tumeweka pale water reservoir pale Embakasi Garrison ina supply maji Embakasi East mzima. Pale Embakasi pia kuna makampuni ambayo tunaombea watu kazi kama Coca-Cola, Kemsa, Airport, wanatupatianga makazi containers, tunapatia watu kazi pale, vijana yetu wa mama, na kuna kazi za wazee pia. Table banking tumefungulia wamama pale. Saizi kuna table banking the highest amount, kuna around 8 million yenye wamama wanakopesha pesa, wanarudisha, wanafanya biashara. Sasa tunajaribu pale.
Good, thank you.
Ndio.
Kunalo jambo ambalo unaweza sema at the national level umepeana jawabu au solution?
Mimi hupeana solution kila siku at the national level.
Which is that one outstanding one?
Kitu ya kwanza ukiangalia pale bungeni, nikiongea mambo ya legislation, kuna bill inapitishwa sahi inaitwa Kenya School of Law Amendment Bill. Hii bill inasema ya kwamba watoto wetu ambayo hawakufaulu kuingia kwenye university wakaingia na mambo ya diploma. Hao watoto wetu walienda wakafanya diploma kisha wakafanya degree. Wengine pia wakafanya masters. Unaambiwa ya kwamba watoto hawezi kuwa mawakili, hawezi enda Kenya School of Law kwa sababu hawakupata B plain in English or in Kiswahili kwa KCSE. Hiyo ni kudhulumu hawa watoto wetu. So nimeleta bill ina scrap hiyo off kusema ya kwamba bora uko na degree kwa any university in Kenya unaweza ingia Kenya School of Law. Nyingine ni kuna hii bill yenye nimeleta pale muhimu sana, inasema kwamba kama ushafungwa kwa petty offenses, misdemeanors, tuseme umeshikwa na kanjo, umeenda maandamano kama hizi za juzi, umeshikwa, umewekewa makesi, tuseme mambo ya assault umeshikwa, tuseme hizi touting umeshikwa,